Naitwa Dr. Simon Omari, natokea hospitali ya wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma. Ni mmoja wa washirika wa haya mafunzo ya fistula kwa watoa huduma wa kanda hii ya Magharibi, ambapo imeshirikisha mikoa ya Kigoma na Tabora, ingawa Shinyanga hajatokea.
Unasikia furaha siku ile unaongezea shilingi 50,000 kwenda kumlipa nani mzee nani huyu ulikuwa
Mafunzo haya nadhani tumepewa updates kuhusiana na fistula ni kitu gani.
mzee nani huyu mzee wa baiskeli huyu ambaye ulisema kwamba nipe shilingi 50,000 nikumalize huyu mzee.
Pia tumeona visababishi ambavyo vinasababisha ugonjwa wa fistula. Tumeona madhara ambayo yanatokea, dalili kwa wagonjwa ambao wanatokea na madhara ya muda mrefu ya hawa wagonjwa wa fistula. Nilikuwa na idea hapo mwanzo, lakini kwa kutokana na mafunzo haya ya leo nimepata uzoefu zaidi na kujua kwamba hospitali ya rufaa ya Nkinga inatoa huduma hii. Hapo awali tulikuwa tukipata wateja wenye shida hiyo tunawapeleka moja kwa moja CCBRT.
Hebu tusubiri tuonane kesho.
Tunafanya mawasiliano na madaktari wa CCBRT, tunawarifaa wagonjwa kule, lakini kwa sababu tumeshatambua kwamba hospitali ya rufaa Nkinga inatoa huduma hii, kwa maana yake wagonjwa moja kwa moja watanufaika, kwa sababu pia huu umbali utakuwa umepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini pia mimi binafsi nimegain knowledge mpya kuhusiana na vile visababishi hasa kwa upande wa watoa huduma, pale ambapo tunapokuwa tunafanya kuchelewesha kutoa huduma kwa wakati kwa wagonjwa, hasa wale wenye uchungu pingamizi wanapokuwa mawadini. Kwa hiyo tumeongezewa uwezo kwamba katika kufanya monitoring ya labor za hawa wagonjwa wetu kwa ajili ya kuprevent hizi fistulas. Pia kwa wale wagonjwa ambao tayari umeshampokea alishakuwa na riski ya kupata fistula, basi uangalizi uwepo pamoja na kuwekewa catheters. Wakiwa catheterized imeonekana ina kinga kwa kiasi kikubwa sana, ambapo ile catheter itakaa kwa siku 10 mpaka 14, nikimaanisha siku 10 mpaka wiki mbili, imeonekana ikisaidia kwa kiwango kikubwa sana. Otherwise kwa wale ambao watakuwa wamepata changamoto, basi tutawarifaa kwenye hiyo hospitali ya rufaa Nkinga ambayo iko Tabora.